Ni Jumatatu asubuhi, Jumatatu ya Agasti 30 mwaka wa 2021 katika eneo linaitwa French Quarter katika jiji la New Orleans katika jimbo la Louisiana nchini Marekani. Kimbunga kilichopewa jina la Ida kimeleta madhara baada ya kutokea siku ya Jumapili ya Agosti 29 mwaka 2021 katika eneo hilo. Katika mitaa hii kama unavyotazama magari yamedondokewa na miti ambayo iko pembezoni mwa barabara, lakini kwenye maeneo pia ya makazi na maduka. Unavyotazama hayo magari, kama hili gari ambalo nalishuhudia limedondokewa na huu mti kutokana na kimbunga ambacho kilitokea Agosti 29, Jumapili ya Agosti 29 katika eneo hili la French Quarter. Madhara kama ndivyo unavyoonekana, lakini taarifa za jana ni kwamba kwa maana ya Agosti 29 usiku eneo hili kutokana na kuharibika kwa miundombinu ya umeme, hakuna umeme kabisa na pametulia na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kama unavyoona hiyo taa haiwaki, japokuwa wakati wa mchana pia asubuhi, wakati mwingine huwezi kuona taa zinawaka, lakini utaona nguzo zingine ukipita katika maeneo kadhaa nguzo zimedondoka. Kwa hiyo mawasiliano, kama huo mti unaotazama umekatika ama umevunjika na kudondokea hilo gari. Na kama unavyotazama hapo chini, hiyo chuma ni nguzo ya umeme. Naona hili ni geti la chuma kabisa, lakini kutokana na upepo mkali ambao ulisababishwa na kimbunga cha Ida liweza kudondoshwa kabisa hilo, kama unavyolishuhudia hapo. Unavyotazama huo mti umedondoka pembezoni mwa duka hilo la kuuza pizza. Na ukiangalia tena upande huu mahali ambapo yanaegeshwa magari, kwa sababu maeneo haya pia ni kuna ofisi na makazi ya watu, kwa maana ya orofani. Kwa hiyo watu wanaegesha magari hapo, japokuwa watu wameshaanza kupita, lakini ndio hivyo tena, mawasiliano ya hakuna mawasiliano, umeme, hata mawasiliano ya simu pia katika eneo hili la French Quarter. Mpaka sasa hakuna taarifa kutoka mamlaka zinazohusika na masuala ya majanga kwamba kuna madhara kwa binadamu yaliyotokea katika eneo hili, kwa maana eneo hili la French Quarter.
Na unatazama pia, huenda mvua ikarejea tena baadaye kwa sababu bado mawingu yanaonekana.